Tazama taarifa za KTN leo Jumatano, karibu tena. Aliyekuwa mwaniaji wa cha Kikuyu kwa tiketi ya chama cha KANU na ambaye ni muuza mashamba mashuhuri Stephen Kigathi Kionywe amekamatwa na watu wanaokisiwa kuwa maafisa wa upelelezi kutoka kwa afisi yake katika eneo bunge la Kikuyu na kisha kupelekwa hadi kituo cha polisi cha Kiambu. Kulingana na ndugu yake, hawakujulishwa sababu ya kukamatwa kwake, kwani walipigiwa simu na kujulishwa kuwa amekamatwa na watu wasiojulikana, kwani hawakuwa na sare za polisi. Familia na marafiki kufikia sasa hawajajua kiini cha kukamatwa kwake, wakiomba maafisa wa polisi kuwapea taarifa kamili.
Currently, I don't have any information, but he called me his phone, and he told me that he's being taken to Kiambu Police Station.
Mwaniaji huyu amekuwa mpinzani mkubwa wake mbunge wa sasa wa Kikuyu na kiongozi wa walio wengi Kimani Ichung'wah.
Up to now, him and his lawyers are inside here, so we are waiting for the outcome. We haven't been informed anything, and that's why we are waiting outside the police station to hear what he has been abducted for. Currently, we've been seeing people being abducted every day because of political reason. And since he's a politician, and I think that could be the main reason why he's being abducted.